Moja kati ya viunganishi au daraja linalosumbua na kukwamisha shughuli za wananchi wanaoishi katika maeneo ya Kidatu na Ifakara mkoani Morogoro limefikia asilimia 78, ambapo meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro Alinanuswe Lazek Kiamba amesema kwamba mradi huo umetumia zaidi ya bilioni 180. Amesema mradi huo umeanza mwaka 2018 ambapo kufikia sasa mradi huo umekaribia kukamilika ili kuweza kufanikisha shughuli za wananchi wa maeneo hayo, ambapo awali walikuwa wakilala njiani zaidi ya siku mbili kufika maeneo yao kutokana na ubovu wa barabara.
Kwa majina naitwa Engineer Alinanuso Lazeki Kiamba, meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro tumebahatika kuwa na miradi mingi ya kitaifa. Kwa sasa hivi tuna miradi miwili inayoendelea na mmoja umekamilika. Lakini mwaka jana Mheshimiwa Rais katoa fedha ya kutengeneza miradi mingine mitano ambayo inaanza kufanyika mwaka huu. Miradi hiyo imekwisha tangazwa yote na zabuni imekwisha kufunguliwa. Sasa hivi tunatafuta mkandarasi mwenye sifa za kutekeleza miradi hiyo. Tukianza na miradi iliyokamilika, tuna mradi ambao ulikuwa unafanyika pale Kingolwila na Mikumi pamoja na Iyovi. Ulikuwa kwa ajili ya kurekebisha maeneo yote korofi, tunaita black spot, ili ajali zile za mara kwa mara zinazotokea ziweze kupotea kabisa. Mradi huo umekamilika, na mradi mwingine ambao sasa hivi uko hatua za mwisho ni mradi wa Ludewa Kilosa wenye bilioni 22. Mradi hiyo umekwisha kamilika kwa kipande kile cha lami chote, na miradi ambayo imebakia, kipande ambacho kimebakia ni kipande cha madaraja matatu ya Kobe wa Ilonga ambayo iko kwenye hatua za mwisho na mradi unatarajiwa kukamilika mwezi Julai. Mradi mwingine sasa ambao upo kwenye hatua ya asilimia 78 ni huu ambapo tupo sasa hivi, unaitwa Kidatu Ifakara. Mradi huu gharama ya mradi ni bilioni 105. Mradi kwa sasa hivi umefikia asilimia 78 na utekelezaji wake unakwenda vizuri kabisa. Hii ni daraja la Ruaha Mkuu ambapo tumesimama, mnaliona lililokuwepo zamani, mnaliona liko pale, lina reli liko la chuma dogo la kuruhusu gari moja moja. Sasa hivi tumepanua, limekuwa daraja kubwa ambao utaruhusu magari mawili kupita kwa wakati mmoja. Kwa hivyo mradi huu utasaidia sana kwenye wananchi wote wanaotokea Mbingu, Kidete mpaka Mlimba, maana watapita hii barabara ya vumbi. Sasa hivi ukikamilika utakuwa umeunganisha barabara ya lami. Mradi wa daraja hili umeanza 2018 na unatarajiwa kukamilika mwaka huu mwezi Oktoba, na mpaka sasa hivi uko kwenye asilimia 78. Changamoto zilikuwa ni kubwa kwa sababu ya madaraja yalikuwa ni mengi na hali ya hewa ya mkoa wa Morogoro kama unavyoona hata sasa hivi mvua zinanyesha, kwa hiyo zilikuwa zinasumbua wakati wa utekelezaji wa mradi.
Naitwa Beatrice Mushi, ni mkazi wa Mang'ula, kata ya Mang'ula, katika wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea barabara. Kwa kweli barabara inatusaidia kwa mambo mengi. Kabla hii barabara haijakuwepo tulikuwa tuna matatizo mengi. Safari za kutoka Morogoro kuja Ifakara zilikuwa ngumu sana. Kulikuwa na utelezi, tunakaa barabarani siku tatu, siku nne saa nyingine madaraja yalikuwa yanakatika. Lakini sasa hivi madaraja yametengenezwa, barabara imetengamaa, japo bado kidogo haijamalizika, lakini inatusaidia kwa mambo mengi. Safari zimekuwa rahisi. Kwa kweli Mama Samia tunamshukuru kwa mambo mengi, katuunganisha. Tunamwombea Mungu maisha marefu. 2025 tunampa mingine mitano kwa kweli.
Mimi kwa jina naitwa Anthony William Mwampunga, ni diwani wa kata ya Mwaya katika halmashauri ya mji wa Ifakara, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Mimi niseme namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea lami wilaya ya Kilombero. Hapo mwanzo palikuwa pana changamoto kubwa sana. Barabara zilikuwa hazipitiki, magari yalikuwa yakilala njiani kila kukicha. Mpaka sasa tumeweza kufika kilomita zilizobakia ni kilomita 12 kufika Ifakara. Tulikuwa tunatembea kwa miguu kutokana na changamoto ya barabara. Lakini kwa sasa wananchi wa Kilombero kwa sasa wanatembea kwa miguu kwenda kijiji cha jirani na kata ya jirani kutokana na barabara ya lami iliyopo kwa sasa. Hapo mwanzo barabara ilikuwa inasuasua, lakini kwa sasa tumeipokea barabara kwa mikono miwili. Barabara yetu ni barabara bora, naweza nikasema katika wilaya ya Kilombero tumepata barabara bora kuliko barabara zingine Tanzania hii.
Kwa majina naitwa Baraka Charles Maile, ni mzaliwa wa Dodoma, Lakini kwa sasa naishi Mang'ula, makazi yangu ni Mang'ula hapa. Kwa kweli tunashukuru sana kuhusiana na barabara yetu. Hii barabara ilikuwa na changamoto kubwa sana. Gari ilikuwa ikifika Ruaha hadi Ifakara inatembea muda masaa 5, lakini kwa sasa hivi lisali moja tu gari ipo Ifakara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulisimamia hili na kumaliza kwa muda mwafaka. Changamoto zilizopo ni ndogo ndogo tu za kawaida, najua kabisa kwamba zitakwisha. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Hata matajiri walikuwa wanashindwa kuleta basi zile za kusafirishia abiria mpya, walikuwa wakihofia pesa zao, maana gari zilikuwa zinachakaa zinakufa sana. Sasa hivi tunafurahia, huduma imekuwa nzuri, watu wanafika kwa muda mwafaka, malori yanapita vizuri, hakuna tena changamoto za watu kulala njiani wala kusimama sehemu aina yote.